Okay. Nakuaje? Yes, naitwa Talent. Welcome again, welcome back katika YouTube tutorial zangu ambazo zinaruka kile leo. Kama huja subscribe, basi subscribe ili wewe uweze kuwa mwanafamilia kabisa ile kindakindaki, kwa sababu itakusaidia wewe kuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya kila itwayo leo. So thanks ambao msha subscribe. Pia kama wewe ni subscriber mpya, basi karibu sana katika familia hii ambayo tunazidi kupeana maujanja na mautundu katika mambo mbalimbali ya production yetu Talent. Pia inapatikana kupitia namba 0719368745. Unaweza kunitafuta katika hizo hapo namba, basi tukaelekezana mawili matatu katika kile ambacho kitakuwa kinakusumbua, ama kama utakuwa unahitaji program na vitu kama hivyo hapa. So sitakuwa na somo refu leo, ni baada ya mwanafamilia mmoja kuuliza kwamba tunaweza kupichi vipi kupitia Cubase namba 12. So kuna uwezekano mkubwa watu tukawa hatujui pitch tunaipata wapi, ndio maana kutumia Cubase namba 12 inakuwa inasumbua, lakini kupichi ni kule kule, ila leo nitaelekeza namna ambavyo tunaweza kupata wepesi katika kufanya pitch katika Cubase namba 12. By the way, tusikize sauti ya msanii ambayo tutakwenda kutumia kuelekezana.
Sitaki tena penzi lifanya dana dana nagawa kwa kila bwana, mengi alisemwa ni kichomi cha mbavu changu.
Okay, so kupichi katika Cubase namba 12 it is easy, sio ngumu sana. Kwa hiyo utakachokifanya utakwenda katika vocal hizi za msanii, sawa? Katika ile vocal ambayo unataka kupichi utai double click mara mbili pap pap. Ukisha double click, hata kama hii ili chumba likuwa alipo, kwa mfano labda ili chumba alipo, uki double click pap pap, ili chumba linatokea hapa lenyewe. So likishatokea hapa, utakuja kwenye hichi kipande kimeandikwa Vari Audio. Hiki hapa Vari Audio, umeona kwa ambacho kina hichi au mshale, utaklik hapa pap Vari Audio, sawa eh? Umeona, kisha click hapo utakuja kwenye edit Vari Audio pap, umeona itatokea hizi hapa, zitakuwepo hapa. So ukitaka kuikuza hii pia unaweza kuikuza ikawa kubwa zaidi, ukaona kwa uzuri zaidi, then unaweza ukaanza kupichi vile vile kama kwenye Cubase namba 5. Umeona?
Penzi lifanya, penzi
Unaweza ukapandisha kama kawaida,
penzi lifanya da, penzi lifanya, penzi lifanya dana, penzi lifanya, penzi lifanya dana dana nagawa
unaweza ukatanua vyovyote vile.
penzi lifanya, penzi lifanya, penzi lifanya dana dana, penzi lifanya dana dana, penzi lifanya dana, penzi lifanya dana dana nagawa kwa penzi lifanya dana dana nagawa penzi lifanya dana dana nagawa kwa kila bwana, penzi lifanya dana dana nagawa kwa kila bwana.
Umeona? You see, it's very very easy. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo tuna pichi katika Cubase namba 12. Vile vile tulivyokuwa tuna pichi kwenye Cubase namba 5, ndio hivi hivi ambavyo tuna pichi katika Cubase namba 2. Tofauti ni kwamba unaipata katika ile njia ambayo nimeelekeza hapo. Kwa hiyo sitakuwa na somo refu kwa sababu kuna mtu ambaye aliuliza tuna pichi vipi katika Cubase namba 12. Ndio hivi ndio jinsi ambavyo tunapata pichi katika Cubase namba 12, na inakuwa ni vizuri zaidi pale mtu anapokuwa anauliza kile alichokuwa ameuliza nikakiweka hapa ili kusudi kiwasaidie na wengine pia ambao labda hawakuuliza, ambao labda pia imekuwa imewasumbua. Kwa sio vizuri kumfuata mtu private ukamwelekeza, inawezekana siku nyingine kuna mtu akahitaji kufahamu kitu kama hichi hapa. Kwa ndio maana huwa naweka contact kama hizi hapa ili wote tuone na wote tusaidie, kwa sababu programs zinabadilika. Kutumia Cubase namba 5 sio mbaya, lakini pia hapo ambao wanatumia Cubase namba 12. Kwa hiyo kama mtu anauliza kitu, inawezekana leo ulitumia Cubase namba 5, kesho ukahamia kwenye Cubase namba 12 ukapata tatizo kama hili, ukakuta majibu yake hapa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nimekujibu ndugu yangu. Pia itawasaidia na watu wengine. Asante sana kwa kunifuatilia. Naitwa Talent. Naomba subscribe kama ni subscriber mpya, basi subscribe uingie katika familia hii ambayo ina amani, furaha na upendo. Tuko hapa kwa ajili ya kupeana vitu vizuri, vitu kabisa ambavyo vinatusaidia katika masuala yetu ya production. Sina ziada, Tukutane tena katika somo linalofuata. Asante.